Wanafunzi hao walifika makao makuu ya polisi kwa madai ya kutaka kusaidiwa kupewa ulinzi kwa vitendo viovu vya kuvamiwa kila mara huko Kigamboni na kutoa taarifa, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa dhidi ya wahalifu hao.
Fuatwa hapa ni kuhusu wanafunzi wa Kigamboni, wenzetu wanaokaa Kigamboni ni wanafunzi wa IFM. Kule IFM kinachotokea sasa hivi wanaibiwa laptop zao, na wanafunzi zaidi ya 100, laptop zaidi ya 100 zimeibiwa. Na sasa hivi kile kilichotokea Jumamosi kuamkia Jumapili ni wanafunzi wawili wamelawitiwa. Kwa hiyo kitendo kinachotokea cha tatu, kama hatujatia nguvu kitu hichi, kinacho kinachotokea ni kuuawa kwa wanafunzi. Kwa hiyo washaiba laptop ndani, wanaingia wanavunja mlango, wanaingia ndani, wanaiba laptop zote zilizokuwepo. Na sasa hivi takriban laptop 100.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Suleiman Kova alilazimika kufika katika makao makuu ya polisi na kuwataka wanafunzi watulie, aongozane na wanafunzi Kigamboni katika eneo la tukio.
Kwa hiyo mimi niende pale.
Tunaondoka wote hapa tunaenda. Orodha ipo.
Sawa. Sasa mimi natangulia kwenda Kigamboni, tukutane kule. Sawa?
Hata hivyo, wanafunzi hao walivamia pantoni na kujaa zaidi ya 6,000, hali iliyolazimu pantoni kutoondoka kutokana na wingi wa wanafunzi na kuwachukua masaa matatu kuombwa na jeshi la polisi kupungua ili waweze kuvuka na kwenda. Mpenzi mtazamaji, hawa ni wanafunzi wa IFM ambao wanadai kuwa kuna wenzao wameingiliwa na majambazi na kufanyiwa vitendo vya kihalifu. Na nyuma yangu kama unavyowaona, wamekataa kuondoka katika pantoni hili wakishinikiza kwamba wanataka msaada wa polisi, waende huko Kigamboni, waende wakasaidiwe. Katika vurugu za hapa na pale, jeshi la polisi lilitumia mabomu ya machozi kutawanya wanafunzi hao Kigamboni baada ya baadhi ya wanafunzi kukataa kutii amri na baadaye kukubaliana na kuamua kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi.
Tumeongea pale na mimi ni mtu ambaye huwa nazingatia sana na niko serious katika masuala ya uhalifu. Naomba kwanza nijiqualify hivyo kwamba tukiamua sisi na wenzangu, hasa mimi baada ya kuwepo kuwa nahusika, nataka kwanza mniamini kwamba nyinyi wanafunzi wa IFM mtawasaidia sasa hata wananchi wa kawaida kwa kutokana na haya malalamiko yenu. Lakini mimi nawauliza hivi, kuna dhana ya polisi jamii, kuna dhana ya ulinzi shirikishi. Nataka kujua wale majasiri ni akina nani? Je, mko tayari kushirikiana na jeshi la polisi kwa dhati?
Kweli kilichochochea zaidi hasira kwa wanafunzi ni kile kitendo cha Ijumaa kuamkia Jumamosi kwa wanafunzi wawili wa IFM walilawitiwa na majambazi baada ya kuvamiwa na wakalazimika kuambiwa tunahitaji laptop na hawakuwa na zile laptop. Kwa hiyo majambazi baada ya kulipiza kisasi wakawalawiti na wakaondoka. Lakini si hilo tu, matukio mengi yamekuwa yakitokea na wanafunzi wa IFM wanaokaa huku ni 80% ya wanafunzi ambao wanakaa huko Kigamboni wamekuwa wakivamiwa.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Kigamboni jijini Dar es Salaam, ni mimi Zainab Chondo wa ITV.